أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha au 'abdan ala sayyidihi, si katika sisi yule ambaye mwenye kumfisidi mwanamke ala zawjiha, juu ya mume wake, au abdan, au akamfisidi mja ala sayyidihi, juu ya bwana wake. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo la kumfisidi mwanamke, akasema kwamba laisa minna, sio katika sisi, man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule ambaye mwenye kumfisidi mwanamke ala zawjiha, juu ya mume wake, akamuona kwamba ni mume ambaye alikuwa hafai, au abdan, au akamfisidi mtumwa ala sayyidihi, juu ya bwana wake. Hadithi rawahu al-Imamu Abu Daud wa sahahahu al-Allama al-Albani min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Nasai katika Sunan al-Kubra wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika musnad wake. Hadithi hii inatupa mafunzo kwamba mwanamke kwanza wa Kiislamu anatakana ajielewe, ajifahamu kwamba yeye anatakana akae katika utiifu wa mume wake na awe ni mwenye kumtii mume wake. Kadhalika wale ambao walikuwa wamemzunguka mwanamke ambaye alikuwa katika ndoa, kwamba ni jambo ambalo linatakikana kabisa kwamba wajitahidi watunze, yani yale mafungamano yaliyokuwa baina mke na mume wake. Wanasema maulama wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii tatajalla taalimu lislami alaliya, yani huwa wazi yale mafundisho ya Kiislamu ambayo yalikuwa juu, haithu yuhadhiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatahadharisha man yuqi al-adawata baina an-nasi, yule ambaye anamtahadharisha yule ambaye mwenye kutia uadui baina ya watu, fil alaqati ijtimaiya, katika mafungamano ya kijamii. Fayaqulu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, ay laysa ala tariqatina wa sunnatina wa ahkami shar'ina, kwamba mtu huyo hayupo katika njia yetu wala katika mwenendo wetu wala katika zile hukumu za sheria yetu. Na aliposema hivyo, baadaye akamtaja yule ambaye alikuwa hayupo katika sisi, akasema man khabbaba imra'atan ay afsadaha, ambaye alikuwa amemfisidi mwanamke, wa khada'aha, na kamkhadaa, bihaithu yuzayyinu laha adawata zawji bidhikri masawihi, kwa namna ambayo akawa huyu mtu anampambia yule mwanamke uadui, anaupamba uadui kwa yule mwanamke ili mwanamke huyo amchukie mume wake kwa kuyataja yale ambayo alikuwa mabaya ambayo alikuwa yuko nayo mume wake, au yadhkuru mahasina rajuli ajnabi, au huyu mtu akaja kuyataja mazuri ya mwanamume mwingine, anha, kumtajia yule mwanamke ili mwanamke huyu ampende yule mwanamume mwingine na amchukie mume wake. Fatuqarinuhu bizawjiha au yuhassinu ilaiha at-talaqa liyatazawajaha au yuzawijuha lighairihi, au maana yake akaleta mambo ambayo yakapelekea kwamba mwanamke huyo akadai talaka, au mwanamke huyo ikapelekea kwamba huyu mtu akamfanyia mambo ikapelekea pahala kwamba huyu mwanamke akaachwa akaolewa na mume mwingine. Ni jambo ambalo lilikuwa haram, ni jambo ambalo lilikuwa baya. Kwa hiyo jambo hili linatakikana kwamba ikiwa mwanamume anafanya hivyo kufanya juu ya mwanamke yote yule ambaye alikuwa katika ndoa, au ikiwa mwanamke anafanya hivi kufanya kwa shoga yake au kwa ndani yake au kwa yoyote yule ambaye alikuwa yuko naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili na akalitahadharisha jambo hili. Na ndani ya hadithi hii atahdhiru, kuna makemeo na kuna kutahadharishwa min iqa'i al-adawati baina an-nasi wa annahu min adh-dhulmi al-mubin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kwamba kuingiza wadui baina ya watu na kwamba jambo hilo ni dhulma ambayo ilikuwa wazi wazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchukue tahadhari na tuogope sana na haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyakataza, alikuwa ameyakemea. Tuchukue tahadhari hali ya juu kwamba wewe ukiona kwamba kuna mtu ambaye anafisidi kumfisidi mwanamke juu ya mume wake, basi mkataze jambo hilo, mkanye jambo hilo ili asiwe ni mwenye kuendelea. Sawa ikiwa ni shoga yako, sawa ikiwa ni jamaa yako, sawa ikiwa yoyote yule. Na jambo hili limeingia zaidi kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake, kwamba wanalifanya jambo hilo kwa mujibu wa malengo yao ambao walikuwa wako nayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo muhimu sana La kuchukua tahadhari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuepushe na kuwa na jambo hilo sisi Waislamu katika ndoa zetu, kadhalika na wale ambao walikuwa Waislamu ambao walikuwa wao bado hawajaingia katika ndoa, Allah waepushe na jambo hilo na wafanye wepesi wa kuweza kuingia katika ndoa. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam.